Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mshambuliaji Cesar Manzoki, raia wa Afrika ya Kati, ambaye kwa upande mwingine alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Vipa United kutokea katika nchi ya Uganda. Mapema tu katika dirisha kubwa la usajili, Simba waliweza kuingia vitani kwa ajili ya kwenda kutafuta wachezaji ambao watakwenda kuisaidia klabu hiyo kunako michuano ya kimataifa na ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kujikita zaidi kumtafuta mshambuliaji ambaye atakuja kuungana na John Raphael Bocco pamoja na Habibu Kyombo. Lakini nguvu za Simba ziliweza kugonga mwamba mara baada ya Simba kukutana na moja ya mkataba ambao ulikuwa ukimzuia mchezaji Cesar Manzoki kuto kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba bado alikuwa amebakiza mkataba na klabu ya soka ya Vipa, huku taarifa za ndani zaidi zikidai kwamba mchezaji huyo alisaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Vipa, ambapo mkataba huo unamtaka kukaa katika klabu hiyo mpaka 2024. Lakini tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Vipa United iliweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya soka Yanga katika kilele cha Yanga Day, na mchezaji Cesar Manzoki aliweza kutua. Watu wengi wakaamini kwamba huenda mchezaji huyo angesalia katika ardhi ya Tanzania wakati kikosi cha Vipa kilipokuwa kikiondoka kikirudi katika nchi ya Uganda, lakini ndio hivyo, Vipa wakaweza kuweka ngumu na kutaka wapewe fedha za usajili wa mshambuliaji huyo ili aweze kubakia na klabu ya soka ya Simba. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanya vibaya katika mchezo wa Ngao ya Jamii, basi kwa upande wa viongozi wa Simba wameweza kuona ni wapi ambapo pamevuja. Ukiangalia safu ya ushambuliaji wa Simba ambayo inaongozwa na John Raphael Bocco, Dejan Jegovic Mserbia huyo, bila kumsahau Bibu Kyombo, basi imeonekana kuto kuwaridhisha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, na ndipo Simba walipoamua kuingia mfukoni kwa ajili ya kuinasa saini ya Cesar Manzoki. Za ndani kabisa siku ya jana mchezaji Cesar Manzoki aliweza kujipiga kipande kimoja cha video kikimwonyesha akiwa amevaa barakoa, ikionyesha kwamba anaondoka katika nchi ya Uganda kuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa unavyoambiwa mchezaji huyo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania na atakwenda kukamilisha taratibu zote zile za usajili ikiwamo kusaini mkataba mpya na wekundu wa Msimbazi. Taarifa za ndani zinadai viongozi wa Simba Sports Club wameweza kutoa kiasi cha fedha ndani ya klabu ya soka ya Vipa United ili waweze kumpata mshambuliaji huyu ambaye Simba wanaamini kwamba atakwenda kuifanyia Simba mambo makubwa sana. Na taarifa za ndani kabisa zinadai uongozi wa Simba umepanga kuachana na mchezaji raia wa Serbia, hapa tukienda kumwongelea Dejan Jegovic ambaye alisaini mkataba wa mwaka mmoja kwa pendekezo la kocha Zoran Maki. Mchezaji huyo tunaona mashabiki wengi wameshindwa kuridhishwa na kiwango chake na kupelekea presha kubwa kwa uongozi kufanya maamuzi makubwa ya kumleta Cesar Manzoki katika ardhi ya Tanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao Simba baada ya kukamilisha sajili zote, wachezaji wengi na mashabiki wengi wa Simba bado walikuwa wana kiu ya kumuona mshambuliaji huyu ambaye aliweza kutoa tuzo ya mfungaji bora, mchezaji bora wa ligi kuu ya Uganda, mchezaji mwenye asisti nyingi katika ligi kuu ya Uganda, aliweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka cha ligi kuu ya nchini Uganda. Bila kusahau aliweza kutoa tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka katika mwaka 2021 2022. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba za ndani kabisa zikufikie ni kwamba wameweza kumleta mshambuliaji huyu katika ardhi ya Tanzania wakiongozwa na Christus Magori ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na za ndani kabisa kuanzia sasa tunavyoongea, muda wowote ule klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtambulisha mchezaji huyu Cesar Manzoki ambaye pia naye pia ukiangalia katika kurasa zake za Instagram amekuwa akionyesha nia na mapenzi ya kutaka kuitumikia klabu hiyo na kuipenda sana klabu ya soka ya Simba, akiamini ni miongoni mwa klabu ambazo zitakwenda kumpa mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Cesar Manzoki chuma hiki kutua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama umeupenda usajili wa Manzoki, hebu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaunga asilimia ngapi usajili na umeukubali kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.